Wanafunzi 11 wa chuo kikuu cha Kenyatta waliaga dunia huku wengine 46 wakipata majeraha kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Maungu huko Voi jana jioni. Mipango ya kusafirisha maiti ya wanafunzi hao hadi hospitali ya rufaa ya chuo hicho inaendelea. Ajali hiyo ilitokea pale basi la chuo lilipogongana na lori katika eneo la Maungu kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Waliojeruhiwa wamelazwa katika hospitali tofauti za eneo hilo huku wengine wakisafirishwa kwa ndege hadi kuja jijini Nairobi kwa matibabu maalum. Tuungane naye Kate Simiyu ana maelezo zaidi.
Niko katika uwanja huu wa ndege eneo hili la Ikanga Voi, kaunti hii ya Taita Taveta, ambapo nyuma yangu tu ni ile zoezi ya kuweza kuwasafirisha wanafunzi watatu ambao waliweza kupata majeraha zaidi katika ajali iliyotokea hapo jana kati ya basi la shule la chuo kikuu cha Kenyatta na pamoja na ile lori ya kubeba mizigo ya masafa marefu, ambapo wanafunzi 11 hadi sasa wameweza kuthibitishwa waliweza kuaga kutokana na ajali hiyo ambayo ilitokea eneo la Maungu katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa, na 42 kwa sasa wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi, huku wanne wakiweza kuthibitisha kwamba wameweza kupata majeraha mabaya zaidi, na hivyo basi watakuwa wakisafirishwa hadi hospitali ya Aga Khan Mombasa ambapo wataweza kupata matibabu zaidi. Ila pia kuna ndege ya pili ambapo imeweza kuthibitishwa na shirika la Amref Kenya kwamba litakuwa pia imefika hapa kuweza kusafirisha wanafunzi wengine wanne ambao pia wako na majeraha mabaya, na hawa watakuwa wakielekea eneo la Nairobi kupata matibabu zaidi.
Wale ambao tuliwa receive jana walikuwa 42, 24 wakalazwa. Vijana wa kiume walikuwa 8 na vijana wa kisichana walikuwa 16. Lakini wale walipata matibabu na wakatolewa hospitali walikuwa 18. Na wale ambao tayari walikuwa wamepoteza maisha ni 11. Ni kisa cha kusikitisha, lakini yametokea. Kitu tu sisi ni kuwasihi madereva kule barabarani wawe waangalifu. Wakati kama huu mvua inanyesha, tunaomba sana wawe waangalifu kwa barabara zote, angalau tusipoteze maisha ya Wakenya. Sisi kama jimbo la kaunti, nashukuru sana madaktari, manake madaktari wako kwa mgomo, lakini angalau tumeona wakisaidia hawa vijana wetu wadogo ambao wametoka Kenyatta University waliopata ajali kule sehemu za Maungu.
Serikali ya kitaifa itusaidie ili tuweze kuweka ile tunaita trauma center hapa Moi County Referral Hospital. Maana mmeona hiki chumba chetu cha emergency ni kidogo. Tungekuwa na proper trauma center ingeshughulikia hawa wanafunzi vizuri zaidi kuliko vile tumewashughulikia hapa katika hii A&E department yetu.
Ni hali hii ya simanzi ambayo imepelekea gavana wa kaunti ya Taita Taveta kuweza kuweka wazi kwamba wanafunzi hao hawatatozwa lolote baada ya kuweza kufika katika ama kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Moi kupata matibabu zaidi. Ila pia usimamizi wa chuo kikuu cha Kenyatta imeweza kuweka wazi na kuweza kutoa rambirambi kwa familia za wale wanafunzi ambao wamepoteza maisha yao, huku akisema mikakati iko, wako mbioni kuweka mikakati kuhakikisha kwamba basi kila familia itaweza kupata jumbe kuhusiana na mipango maalum ya wale ambao wameweza kuaga na pia wale wanafunzi ambao wameathirika kwenye ajali hii. Nitaweza kufuatilia hili na mengine mengi zaidi katika habari zetu za hapo baadaye za saa 1 na saa 3. Ripoti ya Runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta.